Kwa jina naitwa Zainabu Mbwana Ali, ni mwanafunzi kutokea chuo cha Waislamu cha Morogoro. Nipo mwaka wa kwanza. Katika kitu ambacho kimenivutia hadi mimi kujiunga katika chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro, kwanza ni kutokana na maadili. Chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro ni chuo ambacho kina maadili, watu wanavaa, wanajistiri, chuo ambacho kinaongozwa katika misingi na sheria na taratibu yani za kimaadili. Kisha kuja kusoma katika chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro ni ndoto yangu niliyopenda. Niliapply vyuo vingi, ila chuo ambacho nilikuwa nina nia na nilikuwa ninatamani kikubaliwe ni Muslim University of Morogoro. Toa elimu nzuri, watu tunaona watu wakubwa wametoka hapa na wamefaulu vizuri, inafaulisha. Ada zake pia ni ada za bei nafuu, sio ada bei ghali sana. Ila kikubwa sana ambacho kinanivutia mimi ni maadili bora na mazuri. Ambaye ananivutia zaidi kumsikiliza katika tasnia ya habari ni dada fulani anaitwa Halima Shebuge.
Azam TV.
Ya, ni mtangazaji katika Azam TV.
Halima Shebuge tunajua kama ni translation nzuri sana kwenye movie, lakini pia mtangazaji mzuri. Je, ungependa kufanya kazi kwenye radio au kwenye TV?
Mimi ndoto zangu kubwa ni kujafanya kazi katika television, TV ya.
Upi msiri kwenye ndoto zako na maisha yako, msiri ni nani?
Uliza swali.
Yaani msiri namaanisha kama ukiwa na jambo mtu wa kwanza kumwambia ni nani kwenye maisha yako?
Oh, kwenye maisha yangu msiri wangu au tuseme mtu ambaye ninaweza kuwa na shida nikamuelezea akanipa labda ushauri au mawazo, ni wa kwanza kabisa ni mama yangu. Mama yangu ndio mtu wa karibu sana kwangu mimi, rafiki yangu naweza kusema, rafiki yangu, mama yangu, yani ndio mshauri wangu katika kila swala, aidha liwe la kielimu, liwe la kimaisha, lazima nitafikisha kwake and then yeye ndo atanipa ushauri nini cha kufanya.
Kwa nini mama na sio baba?
Kwa nini mama na siwe baba? Ni mama kwa sababu mama, mimi ni mwanamke na mama ni mwanamke mwenzangu. Ninapoongea na mama ninakuwa free zaidi. Kuna vitu ambavyo mimi siwezi kumwambia baba yangu, ila mama yangu ninaweza kumwambia kwa urahisi na kwa uhuru. Mimi cha kwanza ni watoe hofu. Hakuna sheria kali za kusema kwamba zinawafanya wao wasije kusoma kwa amani. MUM ni chuo kimoja ambacho kipo katika maadili, lakini ikija swala la elimu watu mnafundishwa vizuri na kukaa hostel za ndani mnakaa kwa amani, hambuguziwi na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu tu kwa kusema kuwa chuo kina sheria kali, hapana, ni kama vyuo vingine. Kitu ambacho wanafunzi wengine wanakosa katika vyuo vingine na hapa MUM kinapatikana. Kwanza hapa MUM kuna masomo mengi tu ambayo yamewekwa kwa ajili ya kukuza uwezo wa mwanafunzi. Kwa mfano kuna lugha ya Kichina ambayo inafundishwa MUM. Tukienda vyuo vingine sidhani kama wanafundishwa lugha ya Kichina. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea MUM. Kuna madarasa ya kidini yanayoendelea katika chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro ambavyo vyuo vingine hamna hayo madarasa. Mimi ningesema labda kuna baadhi tu ya vitu viongezwe, hususan labda masuala ya viti viboreshwe.
Kama nini?
Inaonekana wanafunzi ikiwa wanataka kuingia kwenye darasa, unakuta darasa viti vichache, wanaanza kuhangaika kuchukua viti madarasa mengine mpaka walete sehemu ambao wao wana lecture, muda washapoteza. Yaani ni vitu vidogo tu ambavyo vikifanyiwa kazi basi. Waislamu cha Morogoro nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, hususan katika masuala ya maadili bora.
Kama nini?
Masuala ya maadili bora nilikuwa najua tu unapovaa bora umevaa nguo labda ni ndefu basi ushajistiri. Sikujua kuwa ukivaa labda mtandio au shungi lako nitakuwa lifunike kifua. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, tangu nifike MUM nimevijua, hususan kwenye swala la maadili. Chuo cha Waislamu cha Morogoro ukiachana na maadili ni chuo ambacho kinatoa elimu bora. Na kutokana na kozi ninayosoma mimi ya journalism, sana sana tumejikita katika mambo ya practical. Tunasoma vitu kwa vitendo zaidi. Kwa mtu unapokuja kusoma kozi ya journalism, tunajua lazima uwe na vitendo zaidi kuliko mambo ya sijui kuandika, hapana. Hii inahitaji vitendo zaidi, jinsi kamera inavyotumika, vipi una edit. Yaani kwa hiyo wakija MUM vifaa vipo vya kutosha kutokana na kozi ya journalism, watapata kujifunza kwa weledi na kwa practical zaidi. Kwenye swala la elimu, mashallah wanajitahidi. Walimu wanatoa elimu nzuri, tunawaelewa. Ndio Maana nikasema ni chuo ambacho kinatoa elimu bora.